Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa maelekezo na maagizo aliyoyatoa wakati wa ziara yake ya mwezi wa tatu. Utakumbuka kwamba kwenye ziara hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokea taarifa ya kamati maalum aliyoiunda kwa ajili ya ufuatiliaji wa mali zilizokuwa za mamlaka ya bodi ya mkonge. Na baada ya taarifa hiyo yako maazimio na maelekezo ambayo aliyatoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kwa ziara mahususi kwa ajili ya kuona utekelezaji wa maelekezo na maagizo aliyoyatoa ya namna ya ufufuaji wa zao la mkonge, lakini namna ya utekelezaji wa maagizo ambayo aliyatoa wakati wa ziara, ikiwa ni pamoja na urejeshaji wa mali ambazo zilitajwa kwamba ziliporwa kinyume cha taratibu na sheria.
Zao la mkonge nimelipokea kutokana na kwamba ni zao moja ambalo kwamba linaweza likatutoa kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nimelipokea kwa mikono miwili na ni zaidi kuhamasisha tu wananchi kwamba wasivunjike moyo kwa yaliyopita, ili waende vizuri katika awamu hii ambapo kwamba limejaribu kuchunguzwa tatizo liko wapi, viongozi wakuu wamelibaini.
Zao la mkonge tunalizungumzia ilikuwa ni ajira kwa wazee wetu, hasa hapa Tanga ilikuwa zao kubwa sana hapa Tanga. Lakini kwanza tunashukuru serikali yetu kuangalia hili swala kulirudisha mkoani kwetu katika jiji letu la Tanga.
Mimi nimefurahi kuwa serikali ikiwa imeamua kuchukua majukumu yao ya kurudisha hili zao la mkonge ili waweze kusimamia vizuri kulingana na hayo yaliyopita huko nyuma. Pia mimi naunga mkono juu ya hilo.
Ujio wa Waziri Mkuu wewe unaizungumziaje hasa katika kuweza kukagua utekelezaji wa maagizo yake hasa katika zao la mkonge? Unasemaje?
Ya, kwa jina naitwa Shabani Omari, ni mkazi wa Tanga. Ya, sisi tuko karibu na jengo la mamlaka ya mkonge, tumeona matayarisho kuashiria kwamba kuna shamra shamra ya kitu fulani. Sasa kama waziri mkuu anakuja, basi ni fursa kwa wakazi wa Tanga.
Na akisimamia utekelezaji wa yale maagizo yake hasa kuweza kulipa madeni na kile alichotekeleza, wewe unaizungumziaje?
Tanga itakuwa ya kwanza, itakuwa ya viwanda, mashamba, watu watapata fursa kukopa pesa, watajiendeleza na kulima mkonge, utarudi kama zamani.
Nyie wafanyabiashara dogo dogo kama wewe mwendesha bodaboda utanufaika vipi?
Mimi nitanufaika kwanza, kuna ugeni utakuja hapa nitabeba, na pili kama nitakuwa nina kero kuhusiana na uongozi labda wa bodaboda, labda polisi wanavyowafanyia bodaboda, labda wanaoendesha ambao hawatii sheria, wao ni sehemu mojawapo ya kutoa kero kwa waziri mkuu.
Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji wa Mwambela TV, basi haya ni maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga mara baada ya kusikia ujio wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye kesho atawasili katika mkoa huu wa Tanga kuangalia utekelezaji wa maagizo yake yanafanyika. Basi ni vizuri zaidi tuendelee kuangalia Mwambela TV kwa mengi zaidi. Langu jina ni Dominic Maro. Asante.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.